Mnamo mwezi Disemba 2019, Benki Kuu ya Tanzania ilitoa taarifa kwa umma kuhusu sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 iliyoanza kutumika rasmi tarehe mosi Novemba 2019. Pamoja na mambo mengine, taarifa hiyo ilirejea kifungu cha 57 cha sheria ya huduma ndogo za fedha ambacho kinawataka watoa huduma ndogo za fedha wote kuwasilisha maombi ya leseni au usajili Benki Kuu ya Tanzania au kwenye mamlaka kasimishwa katika kipindi cha miezi 12 baada ya sheria kuanza kutumika, yaani tarehe 31 Oktoba 2020. Benki Kuu ya Tanzania imepokea maombi ya wadau wengi ya kuomba kuongezewa muda wa usajili na utoaji leseni ili waweze kuwasilisha maombi yanayoendana na matakwa ya sheria na kanuni husika. Hivyo, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuutaarifu umma kuwa imeridhia maombi hayo na sasa tarehe ya mwisho ya kuwasilisha maombi hayo ya usajili au leseni umesogezwa hadi kufikia tarehe 30 Aprili mwaka 2021. Matarajio ni kwamba muda ulioongezwa utawawezesha watoa huduma hao wadogo wa fedha katika madaraja yote kufanya maandalizi ya kutosha na kuwasilisha maombi yaliyokamilika na yanayokidhi matakwa ya sheria na kanuni. Kama ilivyoelekezwa awali, maombi ya usajili au leseni yawasilishwe kama ifuatavyo katika muda wa nyongeza uliotolewa. Kwanza, watoa huduma ndogo za fedha walio katika daraja la pili wawasilishe maombi yao ya leseni Benki Kuu ya Tanzania makao makuu au katika matawi ya Benki Kuu ya Tanzania yaliyoko Arusha, Mwanza, Zanzibar, Mbeya, Mtwara na Dodoma. Pili, watoa huduma ndogo za fedha walio katika daraja la tatu wawasilishe maombi yao ya leseni katika ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika wa mkoa kupitia mfumo wa kuomba leseni wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Na tatu, watoa huduma ndogo za fedha walio katika daraja la nne wawasilishe maombi ya kuandikishwa katika ofisi za serikali ya mitaa zilizo karibu nao. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuutahadharisha umma kuhusu matangazo na maelekezo yenye kupotosha au kuleta taharuki yanayotolewa na watu mbalimbali wasiokuwa na nia njema. Benki Kuu inautaka umma kupuuza matangazo au maelekezo yoyote kuhusu utoaji wa leseni au usajili wa watoa huduma ndogo za fedha ambayo hayajatoka katika mamlaka husika. Aidha, wananchi wanashauriwa kuwasiliana na mamlaka husika pale wanapokutana na changamoto mbalimbali katika mchakato wa maombi ya leseni au usajili wa huduma ndogo za fedha. Asanteni.